Sehemu ya pili ndani ya Mlimani Leo asubuhi, na leo utakuwa nami Anna Hangwa. Mada yetu mezani leo ni utandawazi na biashara, na katika kuzungumza hili nitakuwa naye Zacharia Mpuza kutoka Liberty Sparks. Zacharia, karibu sana.
Asante madam, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kuanza kabisa tutaona Mr. Zacharia akitufafanulia kwa undani jinsi Liberty Sparks wanavyohusika na mambo yao. Zacharia, naomba utuelezee Liberty Sparks inahusika na nini?
Naam. Okay, tukizungumzia Liberty Sparks ni neno la Kiingereza, lakini pia ni taasisi ambayo si ya kiserikali. Naweza kusema ni non-governmental organization, ni taasisi ambayo haijalenga kujipatia faida, lakini isipokuwa imelenga kuisaidia jamii. Kuisaidia jamii kwa namna gani? Kuisaidia jamii katika masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii na mambo kadha wa kadha. Lakini pia Liberty Sparks ni taasisi ambayo imejikita zaidi kutoa uelewa, kutoa mafunzo kwa vijana na hata watu wazima pia, ambapo imekuwa ikiwakusanya vijana katika makongamano tofauti tofauti, ikiwafundisha masuala ya ujasiriamali, siasa na kadha mambo kadha wa kadha. Lakini pia haijatosha tu, Liberty Sparks naweza kusema ni taasisi ambayo tayari imekuwa ikijikita zaidi katika masuala ya kiuchumi, ambapo umeona ikiwa ikifanya research tofauti tofauti. Tukiona mwezi uliopita tulikuwa na uzinduzi wa ripoti ya biashara mipakani. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba imekuwa ikijikita zaidi katika masuala ya kiuchumi, kujaribu kutatua changamoto ambazo zinakuwepo katika swala zima la kiuchumi.
Okay.
Juzi tulikuwa na uzinduzi wa ripoti ya ujirani mwema ya biashara za mipakani.
Za mipakani.
Yes, lakini pia tukawa na uzinduzi wa ripoti ya policies. Umeona ni namna gani sasa tumezindua jalada ambalo lina recommendation, mapendekezo namna gani biashara za mipakani zinaweza kufanyika na mambo kadha wa kadha.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo Liberty Sparks ni kamfuko kalikobeba vitu vilivyosheheni.
Yes.
Sasa Zacharia, naomba utupe tafsiri ya nini unamaanisha tunaposema utandawazi na biashara.
Yeah. Okay. Utandawazi na biashara ni maneno mawili tofauti, lakini pia tunaweza kuyatumia kwa wakati mmoja kwa sababu yanalandana, yanakwenda sambamba.
Yeah.
Lazima kwanza tujue nini maana ya biashara, lakini pia lazima tujue nini maana ya utandawazi. Lakini awali ya yote ujue kabisa biashara ilikuwepo tangia zama na zama, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini pia utandawazi ulikuwepo. Unakataa?
Ulikuwepo ila si kwa kiwango hicho.
Yes, ndio. Si kwa kiwango, hata biashara pia ilikuwepo, lakini si kwa kiwango ambacho tulichonacho sasa. Sasa nini maana ya biashara? Biashara ni mfumo wa kununua na kuuza bidhaa au huduma, si ndivyo?
Ndio.
Lakini nikizungumzia swala la utandawazi, utandawazi ni ule mchakato mzima wa mwingiliano, mchakato mzima wa mwingiliano. Kwa hiyo tunaweza kuona biashara imeanza zama na zama, ambapo kwa mfano Afrika tulikuwa na kitu kinaitwa barter trade, biashara ambayo ilikuwa tunabadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Kwa bidhaa ya.
Umeona eh? Ya, lakini pia tulikuwa na tukizungumzia utandawazi sasa pia tulikuwa na utandawazi wetu, si ndio?
Ndio.
Ya, ambapo utandawazi wetu ulikuwa umebase katika kisehemu kidogo, tulikuwa na mwingiliano wa makabila, tulikuwa tunafanya biashara kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa unaona tulikuwa tunakua, tulianza barter trade, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, lakini baadaye tukaja tukaona tukaanza kubadilishana kwa fedha, lakini pia biashara ikakua kutoka local trade ambayo ilikuwa inafanyika katika eneo moja kwenda mpaka tukapata ile wanaita long distance trade, biashara ya masafa marefu, si ndio?
Eneo jingine. Ndio.
Hivyo. Kwa hiyo tukisema nini maana ya tafsiri yake ni kwamba ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba, yaani vinachangiana hivi katika maendeleo yake. Hivyo.
Utandawazi anabeba biashara, biashara anamsapoti utandawazi.
Inabeba, ndio.
Okay. Sasa nini tija ya utandawazi katika biashara?
Tija ya utandawazi katika biashara, Ukijaribu kuona tafsiri ya utandawazi ni mwingiliano, si ndio?
Ndio.
Sasa utandawazi huu una tija gani? Ukizungumzia tija ni faida.
Yeah.
Ni namna gani utandawazi una faida katika biashara? Naweza kusema utandawazi una faida kubwa sana. Una faida kubwa sana ukijaribu kutizama namna utandawazi ulivyokuwa kwa wakati huu sasa. Umeona, tumeona sasa hivi watu wengi wanatumia medias, wanatumia internet katika kufanya biashara zao. Kwa hiyo kuna mambo gani sasa? Tija zipi katika biashara? Kitu cha kwanza kabisa ni tunasema minimization of the production cost. Yaani ni kwamba gharama ya uzalishaji inapungua. Inapungua kwa namna gani? Naweza kutoa mfano kitu pamba. Sawa? Kulingana na utandawazi, tukizungumzia utandawazi sasa tutakuja na hadi kwenye teknolojia, si ndio?
Okay.
Hapo ndo ukuaji wa utandawazi sasa hadi kwenye teknolojia. Kwa hiyo unaweza kuona katika uchakataji wa pamba, umeona pamba tunalima hapa Tanzania, inasafirishwa kwenda nje. Kwa hiyo inarahisishaje, inawezaje kupunguza gharama za uzalishaji? Pamba inachakatwa. Wanakoenda kuproduce nguo nini, tayari wanakuta pamba tayari imeshachakatwa, kwa hiyo wenyewe wanaendelea na process nyingine.
Nyingine.
Lakini pia utandawazi tukizungumzia katika sekta ya mawasiliano imerahisisha sana. Si lazima mimi nitoke hapa niende Mbeya nikafanye matangazo, jamani mimi nauza sabuni.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo gharama inapungua. Mimi hapa nanunua bando 2000 Tigo, sawa, na posti naandika, basi watu wana ya biashara ya inasikika, lakini pia watu wanakipata kile ambacho mimi nataka wakipate huduma hivyo.
Biashara inakuwa ishasikika, ishafika. Utandawazi na biashara, ina maana utandawazi ni swala zima la teknolojia na media biashara.
Yes.
Sasa mimi naomba
Lakini sio hapo tu, hata barabara ni utandawazi pia.
Ya, ni kweli vinaingia.
Yaani ni mfumo wa mawasiliano, teknolojia, yani hivyo ni mfumo ambao tunasema ni utandawazi.
Kwa kuwa tumegusia swala la media, mimi naomba kujua usalama wa biashara mitandaoni ukoje?
Mm. Mm.
Maana kidogo kuna ile changamoto ya ameagiza hiki, anapata hiki, au ameagiza hiki, hakupata kabisa.
Okay.
Usalama wa biashara mtandaoni ukoje?
Ukizungumzia kuagiza kitu na kupata kile ambacho haukutarajia, ni sio swala la usalama. Yes, lakini swali lako linalenga ni usalama wa biashara mtandaoni. Usalama wa biashara mtandaoni naweza kusema ni shilingi yenye pande mbili. Ukizungumzia biashara za mitandaoni kuna faida zake, lakini pia kuna hasara zake. Na faida yake moja ambayo tayari nimeshaisema, lakini pia ukizungumzia hasara, unakuta katika ile hatua ya kwanza kunakuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu kama una biashara yako lazima ufungue website, si ndio? Lazima utalipa, lakini utafanya matangazo, lazima utalipia katika ile hatua ya kwanza.
Kabisa.
Sasa ukizungumzia usalama ni ukoje? Usalama hivi unajua wanaotengeneza mifumo hii, mifumo ya medias, wana uwezo wa kuiharibu pia.
Ni kweli.
Ina maana kwamba mtu akitengeneza kitu ana uwezo wa kukidestroy, si ndivyo? Kwa hiyo usalama ni pande mbili, kuna usalama lakini pia usalama hauko. Kwa sababu gani? Leo hii mimi naweza kuagiza mzigo Alibaba, si ndio?
Ndio.
Kupitia Alibaba app. Usalama unakuwa yani just 50-50. Sawa? Ni trust tu, ni trust, yeah.
Pata kukosa.
Kupata au kutokupata.
Kukosa.
Umeona? Kwa hiyo ni masuala ya namna hiyo. Kwa hiyo isipokuwa kunakuwa na zile security, kunakuwa na ulinzi binafsi. Kwa mfano unakuta wamefunga GPS kwenye mzigo, si ndio? Lakini pia wanakuwa wana track, wanaufuatilia ule mzigo umeenda wapi, umeenda, hata kama ukiibiwa unakuta wanaufuata. Lakini pia kunakuwa na passwords, nywela, si ndio?
Yeah.
Mtu hawezi kuaccess taarifa zako bila hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninaweza kusema biashara, usalama uko katika pande mbili, unategemeana.
Mbili. Utapata, unaweza ukakosa.
Yes, lakini naweza kusema tusiweke imani kwamba tutakosa tukifanya biashara mtandaoni, la hasha, kwa sababu inarahisisha maisha.
Kwa hiyo
Na ni bora hilo umelikazia kwa sababu wengi wanakuwa wanatanguliza ile hofu ya kukosa, wanabaki nyuma, kumbe ile ya kukosa ni ndogo sana kuliko ya kupata.
hofu, yes, kwa sababu yeah. That is, lakini pia wakati tunafanya manunuzi ya bidhaa kutoka mtandaoni lazima tujue tunanunua kwa mtu gani. Je, hii ni kampuni au ni taasisi imesajiliwa, inafahamika? Yani lazima uwe na taarifa muhimu, taarifa za msingi kwa yule unayenunua. Sio mtu kaposti tu leo hii Instagram, tayari unafanya payment, unafanya malipo.
Hujajua inawezekana ndio biashara ameianza leo.
Ndo ameanza leo, au usikute ni mtu tu from nowhere. Wezi ni wengi. Kwa hiyo lazima uwe na taarifa za awali za mtu ambaye unanunua bidhaa yake.
Kweli kweli kweli.
Usalama unaanzia kwako.
Ni kweli. Shukrani Zakaria, upate na kahawa yako.
Asante.
Mtazamaji, ni JAHARA na leo tuko na ZACHARIA MPUZA tukizungumzia swala la utandawazi na biashara, na mpaka sasa ametuelezea mengi. Kwanza tunapozungumzia utandawazi na biashara, sio swala la media tu ambao wengi inawezekana tuko na mitazamo hiyo. Tunapozungumzia utandawazi ni pamoja pia na swala la mawasiliano, njia za usafirishaji pia. Zakaria, uelewa wa jamii katika swala hili la utandawazi na biashara ikoje, na hasa jamii ya Kitanzania, nyinyi mkiwa kama wadau wa masuala haya?
Ndio. Uelewa wa jamii katika swala la biashara mitandaoni au swala zima la utandawazi. Mimi kwa upande wangu naweza kusema uelewa unakuwa kila siku, kwa sababu ukijaribu kuzungumza, ukijaribu kuangalia miaka iliyopita kidogo, ni makampuni pekee, makampuni binafsi na makampuni ya serikali ndio yalikuwa yanatumia zaidi utandawazi katika kupromote bidhaa zao, kufanya matangazo. Lakini pia kadri siku zinavyozidi kwenda utandawazi unakuwa. Kama nilivyozungumza awali, ni kitu ambacho kinakuwa na biashara ndivyo inakuwa. Kwa hiyo tayari siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kukatika, tayari hata watu binafsi, ukiachana na makampuni, hata watu binafsi, wajasiriamali wadogo wadogo, tayari wanaanza kutumia utandawazi katika masuala ya biashara.
Utandawazi.
Naweza kusema hata mimi awali nauza mafuta ya alizeti, natoa Dodoma. Awali nimeanza ile hatua ya kwanza kabisa. Sikuwa na posti mtandaoni, nilikuwa nauza hii just kitamaduni tu kawaida. Umeona? Lakini
Naambia mama mdogo, namwambia anti.
yes, lakini siku zinavyozidi kwenda tayari kunakuwa na improvement na ile uelewa. Oh, naweza nikatuma mahali, watu wakaona, wakapenda bidhaa, nikawapelekea. Umeona? Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, Watanzania wanakuwa na uelewa katika utumizi wa utandawazi.
Utandawazi.
Yes, ndio.
Zakaria, nyinyi kama Liberty Sparks, kamfuko kaliko sheheni mambo mengi, wananchi na hasa Watanzania mnawashawishi vipi, mnawapaje elimu kujiingiza kwenye swala la utandawazi na biashara?
Okay, swali zuri sana na nitajua uulize hivyo. Liberty Sparks naweza kusema ni think tank, lakini pia kama ulivyozungumza ni kamfuko ambako kamesheheni vitu vingi, lakini ndani ya huo mfuko kuna expertise. Nikizungumzia expertise ni wataalamu wa kujitolea tofauti tofauti, wataalamu katika biashara, masuala ya siasa na kadha wa kadha. Sasa Liberty Sparks inawezeshaje au inawasaidiaje jamii katika masuala ya biashara na utandawazi? Kwa kweli naweza kusema Liberty Sparks imekuwa inafanya kazi kubwa sana kila kukicha. Kila kukicha Liberty Sparks inataka jamii itambue umuhimu wa biashara na utandawazi, lakini pia kutoa mafunzo, kutoa elimu kwa jamii. Kila kukicha Liberty Sparks inafanya hivyo. Kama nilivyosema awali, tumekuwa tunafanya researches, lakini pia tumekuwa tukitoa vitabu.
Ndio.
Unaweza kuona hapa nina kitabu na vitabu baadhi tu, kama hiki kitabu cha biashara na utandawazi.
Na utandawazi, mada yetu kabisa.
Biashara na utandawazi, mtazamaji unaweza kukiona biashara na utandawazi, lakini pia tuna vitabu kadha wa kadha, Kiini cha Demokrasia na vingine vingi. Unaweza baadaye nitakupatia link, watazamaji wanaweza wakapata free kabisa.
Wakapata sawa.
Kwa hiyo Liberty Sparks imekuwa ikitoa vitabu, sawa, ina hivi vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Liberty Sparks imesema ina wataalamu, kuna wataalamu ambao wanatafsiri hivi vitabu kutoka lugha ya Kiingereza Kuja lugha ya Kiswahili ili Watanzania waweze kuvisoma na kupata maarifa.
Ya Kiswahili.
Kwa namna hiyo, Liberty Sparks imekuwa ikipigana sana kufanya jamii ielewe zaidi kuhusiana na masuala ya biashara. Lakini si hapo tu, Liberty Sparks imekuwa ikiamini wanafunzi vyuoni ni wanafunzi ambao wako moto kidogo. Liberty Sparks imekuwa ikiitisha makongamano tofauti tofauti. Katika makongamano hayo tumekuwa na wageni kutoka nje ya nchi pia ndani ya nchi. Umeona, ambapo wamekuwa wanakuja na topic tofauti tofauti, lakini topic ambazo zimebase kuexpand, kutanua maarifa ya mwanafunzi, ambapo ikiamini kwamba mwanafunzi akipata elimu ile anaweza kuipeleka kwa jamii, tayari tunakuta tunapata mabadiliko.
Okay.
Yeah.
Zakaria, Liberty Sparks imeshaonyesha uthubutu wa kutoa elimu kwa wananchi hapa na pale.
Ndio.
Ni mikoa mingapi mpaka sasa imeshafikia?
Liberty Sparks imefika mikoa mingi kwa namna yake, kwa namna tofauti tofauti, ndio, lakini naweza kusema haijatembea sana kulingana na changamoto hapa na pale. Unajua taasisi hizi zisizo za kiserikali kunakuwa na changamoto za hapa na pale, ndio maana wakati mwingine tunakuwa tukitafuta wawezeshaji, umeona, kusaidia, kwa sababu kutoka hapa makao makuu ni hapa Dar es Salaam kwa Tanzania, lakini kutoka hapa Liberty Sparks kupeleka huduma sehemu nyingine tayari kunahitajika gharama za hapa na pale, na ukijaribu kuzingatia kuona kwamba Liberty Sparks ni taasisi sio ya kiserikali, haiwezeshwi na mtu, umeona, ni wadau tu.
Najipiga mifukoni.
Ni tuajipige wenyewe mifukoni. Kwa hiyo naweza kusema Liberty Sparks imefika baadhi ya mikoa na baadhi ya mikoa tayari tuna volunteers, tuna wanafunzi na pia tuna watu binafsi ambao tayari wamejitolea kufanya kazi na Liberty Sparks.
Wanafunzi wa vyuo vikuu.
Ndio, wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia na wastaafu wa serikalini wanafanya kazi pamoja na nini na Liberty Sparks. Kuna wakufunzi vyuoni Dar es Salaam wapo volunteers, Mbeya, Mwanza na Dodoma pia wako. Sasa tunawafikiaje? Tunakuwa na makongamano, lakini pia tunakuwa na training, vipindi vya mafunzo. Tunateua maybe mwezi ujao au kuna program fulani tunakwenda kuifanya Dodoma au Mwanza. Kwa hiyo tunatafuta mahali, tunafanya promotion, watu wanakusanyika, tunatoa elimu hivyo.
Nawapongeza kwa kuanza na vyuoni kuwapa elimu ya swala la utandawazi na biashara, kwa sababu kama nchi tumekuwa na shida ya ajira. Wasomi wanazalishwa, wanakuja uraiani, ajira hazipo.
Yeah.
Lakini
Na hapo hapo naweza kusema Liberty Sparks imekuwa ikitizama sana swala hilo kwa jicho karibu sana, kwa sababu vijana wengi sana wako mtaani, si ndio? Na Liberty Sparks imekuwa ikipigana sana mara nyingi sana kuwakomboa. Na kukomboa kwa namna gani? Kuwapatia elimu kama hizi, masuala ya biashara kadha wa kadha.
okay, swali langu lilikuwa ni kwa kuwa mmeamua kuanza na vyuo vikuu kuwaunga mkono, kuwapa ule uthubutu wa kuanza kutumia fursa ya utandawazi na biashara, mnaonaje kuanza kushuka chini kidogo wale vijana wetu wa form 5 na form 6?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia takwimu zinazotolewa na watu kuhusu utumiaji wa mitandao ya kijamii, vijana wanatumia sana. Na vijana sasa hivi wanaanzia form 5, form 6 kuingia chuo kikuu. Kwa nini msianze kuwapika hawa form 5 na form 6 waanze kuingiwa na roho ya uthubutu, ili wanavyoenda chuo kikuu hata ikatokea kakosa boom, asisikitike na kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu tayari alishaanza kuwa mthubutu wa biashara ya utandawazi. Hilo swala likoje?
Okay. Naweza kusema Liberty Sparks inaweza kufanya hivyo, lakini pia tukijaribu kuona, ukijaribu kuwafuata vijana kama wa sekondari form 5 na form 6 inawezekana, lakini kuna kuwa na ile lack of resources, I mean devices na pia resources, lakini pia kuna kuwa na limitation. Limitation kwa namna gani? Vijana ukijaribu kuona vijana form 5 na form 6 kidogo wanakuwa matured, lakini they're not capable. You see? They're not capable. Kwa hiyo tukizungumzia vijana ambao kutoka form 6 na kuendelea, tayari ni vijana ambao hata jamii yenyewe inatambua ni vijana ambao wanaweza kujitegemea.
Okay.
Kujitegemea.
Sasa Zakaria, ninyi kama Liberty, biashara, utandawazi na biashara mnaipigia chapuo.
Lakini naomba kujua swala la wanawake kushiriki kwenye hili swala la utandawazi na biashara. Rais mwenyewe sasa hivi anasema yuko katika mpambano wa 50 kwa 50 kwa sababu kwa bahati mbaya akina mama tuliachwa nyuma kidogo. Swala la utandawazi na biashara, akina mama ushiriki wao ukoje?
Swala la utandawazi na biashara katika upande wa kina mama. Naweza kusema mwinuko ni mdogo japo unakuwa. Mwinuko ni mdogo japo unakuwa. Akina mama wengi, nikizungumzia akina mama, inakuwa changamoto kwa wakati mwingine kwa sababu akina mama, ukizungumzia mama tayari ni mama. Sawa eh?
Hapa najumuisha pia sio kina mama tu, hata wasichana, yani jinsia ya kike kwa ujumla.
Okay. Jinsia ya kike. Okay, sawa. Jinsia kiujumla, jinsia ya kike, mwinuko naweza kusema si mbaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanainuka, wanakuwa na uelewa kulingana na elimu ambazo zimekuwa zikitolewa katika taasisi tofauti tofauti. Tayari tumeona vijana wengi sasa hivi ukijaribu tu kuingia hapo kwenye group unaona vijana wameposti nguo, status, wameposti Instagram nguo, hii shati nini, mabinti, vijana wa kiume. Kwa kabisa tunaona mwinuko ni mkubwa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, uelewa wa utumizi wa utandawazi katika biashara, yani unakuwa kila siku, kila siku, kila siku.
Kubwa.
Sasa hivi tu nikitaka ninunue nguo sasa hivi na peruzi tu hapa kidogo.
Haina haja ya kwenda kupanga foleni Kariakoo.
Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo ni hivyo, mwinuko ni mkubwa, ni mkubwa sana.
Okay, unakiri hata wewe kwamba watu wameanza kuwa na mwamko, lakini kuna changamoto ambayo hatuwezi kuikwepa, mitaji.
Sana, mwamko ni mkubwa.
Swala la mtaji kwa hawa wanaothubutu wanataka kupambana na swala la utandawazi na biashara, lakini mtaji unamrudisha nyuma. Hawa mnawasaidiaje?
Ni kweli mtaji ni changamoto, ni changamoto sana. Yaani kila mmoja ukimwambia unaweza ukampatia elimu ya biashara, lakini unakutana mwisho amepata elimu, lakini mwisho wake sasa mtaji.
Mtaji.
Mtaji imekuwa ni changamoto sana. Mtaji ni changamoto sana. Liberty Sparks inasaidiaje sasa? Inawezaje kusaidia? Liberty Sparks ya kwanza lazima itoe elimu, inatoa elimu ya ujasiriamali, lakini Liberty Sparks inaweza kuprovide zile basic materials. Nikizungumzia ujasiriamali, sijajua jamii inaichukuliaje ujasiriamali, lakini ujasiriamali ni ile hali ya kuona ya kuiona fursa, si ndio? Huo ndio ujasiriamali, kuiona fursa na kuiandaa, kuitengeneza na kuiexpose. Kwa hiyo Liberty Sparks inafanya inatoa elimu ya ujasiriamali, sawa, na kutoa zile basic needs. Kwa mfano ukizungumzia masuala ya utengenezaji wa sabuni, umeona, utengenezaji wa sabuni au utengenezaji wa vipodozi nini, unakuta watu wakishafundishwa tayari Liberty Sparks itaingia mfukoni kununua yale material. Ikishanunua material, wakishapata ile elimu sasa, ina uwezo wa kuweza, kwa sababu wadau wapo, ina uwezo wa kuwezesha kununua material mengine, mtu akaproduce akauza na akarudi kufanya return ya ile capital, basi akaendelea.
Kwa hiyo Liberty Sparks hamuwaachi tu hivi hivi na
Hapana, ya tuna uwezo kuwa support kwa namna hiyo.
okay.
Yes.
Sasa hawa ambao wanathubutu kutumia swala la utandawazi na biashara, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya Watanzania, sio wote, usimamiaji wa chapa. Mfano, mimi Anna naanzisha biashara yangu ya siagi ya karanga, naanza kuiposti, lakini kwa bahati mbaya kabisa kuna namna ile brandi yangu nakuwa sijaiwekea usalama, kana kwamba leo na kesho kutwa kuisambaza kwa ukubwa, kwamba sasa biashara yangu itoke kuuzwa Dar es Salaam na Mwanza na wapi, nipate kwenda Kenya. Kunakuwa na changamoto hii. Hawa sasa wanaothubutu kuingia kwenye hizi biashara, mnawapaje elimu zaidi?
Swala la changamoto kwa wanaothubutu. Nasema ukweli kwamba tukisema startup ni changamoto sana dada yangu. Tayari vijana wengi ambao wamekuwa wakithubutu, lakini kuna hatua ambapo inafikia yani wanachoka kwa kweli. Sio vijana tu, hata watu wazima, kulingana na mfumo ambao upo. Naweza awali nimesema tayari Liberty Sparks imefanya research katika masuala ya biashara ya mipakani, lakini pia na ndani. Katika ile research tukaja na recommendation, mapendekezo.
Umeona mapendekezo yale ni namna gani biashara inaweza kufanywa, lakini pia serikali na yenyewe binafsi kama serikali inawezaje kidogo kuweka mwanya watu waweze kufanya biashara, kusio na vile vikwazo ambavyo yani mtu leo hii mimi kijana nataka nianzishe kampuni na bidhaa yangu kama ulivyozungumza, nataka brand yangu iende Kenya. Siwezi kupeleka bidhaa yangu Kenya kama hakuna TBS mark, siwezi kama hakuna barcodes, kama haiko brand, kama sina leseni. Umeona? Siwezi. Na huko kupita kote madam, na madam,
Ni historia ndefu kidogo,
hapana, sio ndefu. We have to, lazima tuseme kupita kote huko mpaka upate hivyo vyote inaweza kukukost zaidi ya mtaji wa biashara yako.
ambao mtaji wenyewe ni wa kusuasua, umeutafuta kwa jasho na damu.
Ni wa kusuasua. Nitoe pesa nipate leseni, nitoe pesa TBS, nitoe pesa iende wapi, ni mambo kadha wa kadha, bado usafiri. Lakini naweza kumshukuru naibu waziri Exaudi Kigahe juzi katika uzinduzi alisema jambo ni kwamba katika recommendation ilisomwa pale ile summary, lakini pia akasema tayari serikali inaandaa mfumo mmoja katika usajili, kwa sababu ukiwa unaanzisha biashara lazima uende BRELA, TRA, sijui wapi, afu unakuta ofisi ziko lande tofauti tofauti, umeona, ziko Dodoma, ziko Dar es Salaam, tayari yani cost kutoka hapa changamoto yeah, ndio.
Tofauti. Mtihani. Unaweza ukaenda Dodoma ile ya dau ukasema nitaenda mwezi ujao.
Lakini mheshimiwa alituahidi kwamba kutakuwa na mfumo kwamba ukienda au mtandaoni ukaenda website fulani ukaingia tayari unakamilisha vitu kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Tuliahidiwa hivyo, tunasubiri.
Mungu ni mwema, tuna imani tutafika huko.
Yeah. Ndio, lakini kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo Liberty Sparks imekuwa ikifanya mambo kama hayo na kutoa mapendekezo, vitu gani viwepo na vitu gani visiwepo, mapendekezo kama vinaweza kufanyiwa kazi au la hasha.
Zakaria, wakati tunaongea nikakumbuka kuna swala vijana siku hizi wamekuwa na uthubutu. Mfano kuna hili swala la watu kuchukua makopo au vile madafu yale yaliyokwisha kutumika, wanabadilisha, wanaongeza thamani tunasema. Linakuwa ni kopo zuri ambalo mtu anaweza akalipandia maua nyumbani au akapandia mboga mboga zikastawi vizuri kabisa, tofauti na kaenda kununua chungu. Chungu kingekuwa 10,000 lakini ile kopo 2,000. Au yale mavifuu ya dafu mtu anachakata vizuri, ni kitu ambacho unaweza ukawekea vitu vyako ofisini. Hivi wale watu mnawafikiaje? Maana kwa bahati mbaya wale wezekana hata elimu za kimitandao ziko kushoto na wao, lakini ukiangalia hata barabarani wanakuwepo ni wengi. Mnawafikiaje kuwashawishi zaidi kuingia badala ya kusubiri mteja mkute pale Mlimani City, kumbe angeweza kuposti mteja akamwambia nileteni niko Tegeta. Kwa hiyo yule mteja baada ya kupoteza ule muda angemfuata moja kwa moja na angemfuata kule Tegeta, asingeambulia mteja mmoja. Wakati anarudi angekutana na mwingine Mbuyuni, hivyo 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 hivyo. Au mnawafikiaje?
Okay, kwanza naweza kusema hiyo hali ya kutengeneza vitu kama hivyo, huo ni ujasiriamali. Kwamba kuona jambo fulani au kitu fulani na kukidesign kwa namna yake na mvuto wake na kupeleka katika jamii, huo ni ujasiriamali. Hongera sana kwa wanaofanya hivyo au tunaofanya hivyo.
Kongole kwao.
Hongera sana. Sasa watu kama hao naweza kusema wakati mwingine ni changamoto kuwafikia kwa sababu wako stagnant, hawako sehemu moja. Kwa mfano hapa Dar es Salaam unaweza kuwakuta wachache, lakini pia wengine wako Dodoma, wako yeah. Na ukijaribu kuona Liberty Sparks ni non-government organization bado inahitaji watu waiwezeshe. Kwa hiyo bado hatuna mfumo dhahiri kabisa ni namna gani tunaweza kuwafikia, lakini personally kwamba mimi kutoka Liberty Sparks kwa mfano nikakutana na mtu kama huyo, naweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari Liberty Sparks kama nilivyosema au kama ulivyosema tayari ni mfuko uliosheheni, na mfuko ambao umesheheni tayari una watu wenye taaluma tofauti tofauti.
Haswa.
Na ilani yetu ni kwamba Liberty Sparks popote pale utakapokwenda, ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu kwa namna yoyote ile, basi msaidie. Hivyo.
Sasa Zakaria, tumeona uthubutu, tumeona jinsi watu wanavyopambana. Nini kifanyike unadhani ili jamii iguswe zaidi kujiingiza katika utandawazi na biashara? Kwa sababu Watu wezekana wanaujua utandawazi, lakini wanautumia kwa namna nyingine ambayo sio ya biashara.
Mm.
Na tunaamini wakijiingiza katika biashara wanakuza pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia pato la taifa.
Mm.
Nini kifanyike?
Okay, sawa. Jitihada za kufanyika katika hili swala biashara na utandawazi linahitajika sana, kwa sababu wapo watu wanatumia tu wanatumia tu wanatumia, lakini ni sehemu ambapo ukitumia vizuri kidogo unaweza kujikwamua.
Kweli wanatumia tu
Sasa hivi tunaona watu wengi ukiachana na biashara wametumia social media kujiingizia kipato.
kabisa.
Tumeona wachekeshaji wengi sasa hivi wako Uingereza, wako wapi? Umeona? Ya, iko hivyo, lakini pia tumeona watu wengi sana wakitumia mitandao ya kijamii kufanya matangazo na kadha wa kadha. Sasa basi, nini kifanyike? Nini kifanyike? Kitu cha kwanza, elimu lazima itolewe ya utumizi wa mitandao ya kijamii. Watu wanatumia mitandao, wanatumia tu, wanatumia.
Kweli tunatumia tu.
Mtu mtu anatuma tu picha, anasema umeona, anaposti kaenda wapi huko bichi, chakula kiko hapa nini, anarekodi, anatuma.
Wadada anaposti kucha zake tu.
Umeona? Lazima elimu itolewe matumizi sahihi ya mitandao. Sio kwamba nasema wanatumia vibaya, la hasha, lakini hawatumii kwa faida, hawatumii kwa maendeleo, wanatumia tu for leisure. Hata leisure hiyo basi iwe kidogo ina faida kidogo. Lakini pia si hapo tu, katika elimu hiyo, hata hawa ambao tayari wanautumia utandawazi na ndani ya utandawazi katika social media mambo kadha wa kadha, lazima wapewe elimu namna ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni Facebook, namna ya uandishi katika umeweka bidhaa yako iko pale, si ndio? Namna ya kuandika kumshawishi mteja, hiyo ni taaluma pia. Sio kirahisi rahisi tu, sio kirahisi rahisi mteja akaona bidhaa yako hapa, sawa, ikawa na muonekano mzuri, lakini pia anahitaji asome sifa zake.
Mshawishi.
Umshawishi ni lugha, kuna lugha. Kwa hiyo basi watu au wanafunzi au mtu yoyote yule mfanyabiashara lazima apewe ile taaluma ya uandishi. Wapo watu ambao wana hii taaluma na wanaweza wakajitolea wakawasaidia watu, umeona. Lakini pia ushushaji wa gharama za mitandao. Hili swala limekuwa ni changamoto sana. Juzi hapa nimeposti status nikaandika hizi gharama za mitandao kupanda, wakati mwingine bando kuisha, zinamwathiri vipi mtu mmoja mmoja katika kupata taarifa na mambo kadha wa kadha. Watu wengi walitoa maoni tofauti tofauti. Ushushaji wa gharama za kimtandao lazima uwepo, kwa sababu yani sasa hivi imekuwa ni changamoto sana. Naweza kusema mimi nilipoanza kutumia Facebook ndo account yangu, ndo media yangu ya kwanza kuitumia, nilikuwa nanunua kifurushi cha 500. Kifurushi cha 500. Kifurushi cha 500 nilikuwa napata almost, nilikuwa napata MB za kutosha ambazo zilikuwa zinaniwezesha hata kukaa nazo siku 4 au 5. Lakini sasa hivi unaweka 2000. 2000, yani bando la wiki 2000 unanunua kila siku. Unbecoming. Kwa hiyo basi unaweza kuona mtu unaweza kuingia gharama kubwa katika kufanya advertisement ya matangazo ya biashara yako, katika kununua hivi vifurushi vya hapa na pale. Wakati mwingine haujauza, tayari itabidi uingie cost ununue tena nani bando uweke. Kwa hiyo kitu gani kifanyike ni kwamba kidogo kuwe na punguzo. Sio hata kwa watumizi watumiaji wa biashara, wafanya biashara, hata kwa watu binafsi. Wanapata tabu sana, wanapata tabu sana. Yaani sasa hivi ni tabu kweli kwa tabu, tabu kweli kweli.
Mtihani.
Ni mtihani, yani vifurushi vimepanda bei kwa kasi mno. Kwa kasi sana.
Zakaria, umeongea swala la msingi sana kwamba utandawazi na biashara swala sio kuposti tu. Kile ulichokiweka pale umeainishaje? Ni kweli, mfano mimi binafsi huwa nanunua bidhaa kulingana na packaging.
Ndio.
Mimi ni muumini wa packaging. Huwa naamini yani kama packaging imekuwa katika ubora huu, hata bidhaa itakuwa na ubora. Kwa hiyo wale watumiaji wa utandawazi kama sehemu yao ya biashara, tusisahau tu kwamba tunaposti na kuacha biashara ijiuze. Ule uandishi wetu, ile ndio packaging yetu.
Hivyo.
Kwa nadhani pia Liberty Sparks Kuna namna inapaswa mtoe elimu zaidi kwa wale wanaotumia utandawazi kama sehemu yao ya biashara katika hili swala.
Yeah, na kama tulivyozungumza, Liberty Sparks ni kafurushi kana wataalamu wako humo ndani. Tuna watu wanaoweza kufanya graphics. Graphics ni moja kati ya sehemu muhimu sana katika biashara, kufanya ile packaging, muonekano wa bidhaa kwa nje.
Biashara.
Yeah, kama ni boxi, kama ni mfuko, kwa hiyo lazima idesigniwe kwa namna yake. Lakini pia wapo wataalamu ambao wana katika masuala ya uandishi wanaweza kuwasaidia watu kama hao.
Maneno atakayoshuka pale ni siagi tu, lakini lazima utaenda kuinunua.
Yeah, maneno, yeah. Lazima uzungumze kwamba hii bidhaa yangu, ukinunua hii bidhaa yangu, kitu gani utapata? Au ukinunua hii bidhaa yangu ina utofauti gani na bidhaa nyingine? Au ukinunua sawa, mimi maybe kwa mfano natengeneza keki. Ngoja nigusie hapa kwenye keki. Unajua hawa wanaotengeneza keki wengi wanaposti wapi wapi keki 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 keki, lakini hawazungumzi, yani hawasemi kwamba
Keki nini?
hii keki yangu nimefanya ingredients gani mle ndani, nimechanganya nini na nini. Umeona, hawazungumzi, lakini pia hawasemi kwamba ukinunua hii keki ukaitumia, japo utaitumia kwenye sherehe, utaitumia wapi, birthday and whatever, katika mwili wako wewe binafsi mwanadamu inakusaidiaje? Sijaona mtu aseme hivyo, sijaona.
Kweli hapana.
Kwa hiyo hiyo ni taaluma ambayo mtu inatakiwa awe nayo kwamba mimi natengeneza keki sawa, keki yangu sawa, ukinunua itapendezesha sherehe yako, lakini ukila wewe unayekula katika afya yako, kama unatengeneza tu vitu nakula tu
Alama itabaki. Maana sijakuwa ukala baadaye ukabadilika rangi.
mambo kama hayo.
Shukrani Zakaria kwa ufafanuzi kiundani kabisa kuhusu swala la utandawazi na biashara. Wewe kama mwana Liberty Sparks, nini mapendekezo yenu sasa kuhusu hili swala zima la utandawazi na biashara?
Mapendekezo yetu kiujumla, au naweza kusema mapendekezo kwangu mimi binafsi, tuitumie mitandao ya kijamii kwa namna kama ilivyoelekezwa, kwa sababu hii mitandao ya kijamii sio kuitumia tu, kuna mwongozo. Kuna mwongozo katika utumizi wa mitandao ya kijamii. Na tumeona wengi unakuta wamekuwa wakiandika masuala tofauti tofauti na wamekuwa wakituma picha au videos ambazo hazipo kwenye mwongozo, tayari wanaingia katika mkono wa sheria. Umeona? Lazima tutumie mitandao ya kijamii kuelimisha jamii katika manufaa. Lakini pia elimu lazima itolewe. Elimu lazima itolewe kwa sababu ukijaribu kuangalia sheria ya mitandao, unaweza kusoma ukasoma, unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo haipaswi mtumiaji wa mtandao fulani kuandika kitu fulani katika mtandao. Na unaweza kuona watu wengi wamefungiwa account. Siwezi kuwataja, lakini wengi wamefungiwa account kulingana na yale maudhui ambayo walikuwa wanayaweka. Kwa hiyo lazima elimu itolewe, kwa sababu unajua Watanzania wengi sana wakati mwingine kufuatilia masuala kama haya, kitu gani siandike, inakuwa ni changamoto, lakini lazima kuwe na jitihada tofauti namna gani jamii inaweza kuelewa na hao watumizi wanaweza kuelewa utumizi sahihi wa mitandao.
Okay, shukrani Zakaria. Mtu akihitaji kuwapata Liberty Sparks kwa maelezo mengineyo zaidi, anaweza akawapata kwa njia gani?
Okay, Liberty Sparks ofisi zake ziko Basihaya, njia ya kwenda Boko. Lakini pia Liberty Sparks inapatikana katika mitandao ya kijamii, kuna Facebook, Twitter, Instagram, hivyo. Lakini kwa hashtag ni Liberty Sparks. Bas, sehemu yote ile utakwenda ni Liberty Sparks.
Shukrani Zakaria.
Liberty Sparks. Lakini pia
Naomba vitabu hivyo.
Liberty Sparks jamani ni taasisi sio ya kiserikali ambayo ina base kuisaidia jamii na huduma za Liberty Sparks ni bure kwa kweli. Liberty Sparks haifanyagi huduma, haitoi huduma kwa pesa. Na naweza kusema kwa mfano elimu inayotoa haitoi kwa pesa. Naweza kusema hivi vitabu tumekuwa tunavitoa bure kwa wanafunzi, hata kwa watu binafsi pia. Kwa mfano tumekuwa tukifanya makongamano kila mwaka ambayo tumekuwa tukiita UhuruCon. UhuruCon ni makongamano ambayo yanakutanisha wanafunzi wa vyuoni nchi nzima.
Sawa, ambapo katika makongamano hayo tumekuwa na mafunzo ya kiuchumi na ya kisiasa pia. Na pia hivi vitabu tumekuwa tukivitoa bure kabisa, yani free kabisa. Na hata mtu akaingia katika website yetu Liberty Sparks, tayari hivi vitabu atavikuta ni free, just ni soft copy, anavipata free kabisa kabisa. Vitabu viko vingi, tuna kitabu cha Kiini cha Demokrasia, Biashara na Utandawazi, tuna kitabu cha Ujasiriamali. Na napendekeza sana tusome hicho kitabu, Misingi ya Ujasiriamali, lakini pia hiki kitabu ni kizuri sana. Biashara na Utandawazi, kulingana na karne ambayo tuko nayo, itakusaidia sana. Hivyo vitabu viko vingi sana vinaweza kuwasaidia Watanzania.
Shukran sana ZACHARIA MPUZA.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa na ZACHARIA MPUZA kutoka Liberty Sparks tukizungumzia swala la utandawazi na biashara, na kwa namna pekee wanalo andiko lao hila hapa kabisa kuhusiana na swala la utandawazi na biashara, na unaweza ukajipatia nakala yako soft copy katika website yao aliyotujulisha hapa Bwana ZACHARIA MPUZA. Nami naomba nitoe wito kwa wanajahara katika utumiaji wa mitandao, tuitumie mitandao katika namna chanya, tuone fursa ya utandawazi na biashara. Ulikuwa nami Anna Hangwa, dondoo inafuata.